Waje inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala Masanja, Paula Kajala, dada wa taifa na Quick Rocka au Frenki wa Jua Kali. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii imeonyesha wawili hawa, yani Quick Rocka na Paula mwana wa Kajala, na kuna video nyingine ambayo inamuonyesha Quick Rocka au Frenki wa Jua Kali akiwa na Kajala Masanja. Ikumbuke wawili hawa walishawahi kudeti, walishawahi kuwa wapenzi na penzi lao lilienda viral sana. Kila mmoja alikuwa analizungumzia moja ya penzi hilo, lakini penzi hilo lilikuja kufa, lilikuja kuzima kama mshumaa. Lakini dada yeye leo amekuja akazungumzia ukaribu wao ambao unaendelea kuwashtua watu wengi. Ukaribu huu umetokea siku za hivi karibuni, na hisi ilikuwa ni juzi kwenye birthday ya Lamata pale nyumbani kwake. Wawili hawa walionekana wakilishana keki na kukumbatiana. Lakini dada yeye amekuja akazungumzia moja ya video hii hapo ambayo tunaenda kukusogezea hapo mbele. Amekuja akasema kwamba ukaribu wa Kajala na Quick Rocka ya au Frenki wa Jua Kali. Akaendelea kwa kusema hivi, huu karibu mbona umerudi tena kwa kasi ya 5G? Kama Kajala karudiana na Quick Rocka au Frenki wa Jua Kali, basi Kajala atakuwa anapenda sana kurudiana na maex wake kuliko kumove on. Kama Kajala atakuwa amerudiana na Quick Rocka au Frenki wa Jua Kali, basi Kajala atakuwa anapenda kurudiana na maex kuliko kumove on. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Kajala, huo ulikuwa ni ujumbe wa dada wa taifa kwenda kwa Kajala Masanja baada ya video hizi hapa ambazo naenda kuzitazama kuendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Mkono wako ni lirefu.
Wewe wewe, ai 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 ai, jamani jamani.
Fikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea hapo, lakini baada ya kutazama na kusi uandike komenti yako hapo chini, lakini kama huja subscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema ya kwamba hakuna mwanaume anayemtaka, mnategemea nini jamani? Hiyo ndo kuvuna unachopanda. Lakini huyu hapa akaja akasema sio shida zake, kwani mwanaume ni bonge la HB jamani, bora tu arudiane na huyu mkaka. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, hayo macho jamani, mimi ameniacha hoi, amenitazama akiwa kwenye video, tukikutana live nipo tayari anioe. Lakini huyu hapa akaja akasema mimi namuonea wivu sana Kajala, make sio kwa huyu mwanaume, mwanaume huyu ninampenda sana jamani. Huyu akaja akasema ya kwamba Kajala naye achane na wanaume wazuri jamani, huyu mwanaume ninampenda. Huyu akaja akasema kwamba amekosa wanaume jamani, kila mwanaume anamruka kwa sababu umri umeenda, analingana na wewe dada wa taifa. Analingana na wewe dada wa taifa, umri kama wako miaka 43. Huyu akaja akasema kwamba kesho kutwa jamani ni siku ya wamama duniani, huyu naye ni mama. Huyu mwingine akaja akasema familia hii na kilange jamani. Huyu hapa yeye akaja akasema ya kwamba chupi imerudi kwa fundi kuongezewa size jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema hivi, mchezo mbali huu, mwanaume ni handsome, kwanza macho yake yameniua, niko hoi jamani. Lakini huyu akaja akasema hivi, kwa Kajala anatoka na Frenki wa Jua Kali, sawa bana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema yani ali mmoja ni combine ya uhandsome wa chui, tembo na simba, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema hivi, familia ya vichwa maji utaijua tu.
Lakini huyo akasema dada una nini tena wewe, mtu na baba yake huyo. Huyo akaja akasema kwamba ni wivu kweli aisee, kama Baba Levo alivyosema. Lakini huyo akaja akasema tunaomba serikali ifanyie uchunguzi hii video jamani. Lakini huyo akaja akasema kwamba wanazungusha hata harusi haipo, siku tatu leo, lakini mtu na anko wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe bwana shemeji ni handsome hivi. Lakini huyu akaja akasema baba na mtoto unataka kusema nini jamani? Huyu mwingine akaja akasema ila wewe ni too much jamani. Lakini huyu si Frenki wa jua kali huyu? Ndiyo ni yeye. Lakini Kajala wa kubadilisha wanaume, Kajala kwa kubadilisha wanaume hajambo jamani. Huyu akaja akasema kama Juma ameposti hii, ujumbe umewafikia jamani, tupo tayari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vitaa mambo yamerudi kama awali. Lakini huyu akaja akasema mtu na baba yake mdogo, lakini ndo mmesemaje hapo? Lakini huyu hapa matapeli, familia ya matapeli hii jamani, Quick huyu jamani. Lakini ila Juma huyu akaja akasema kwamba baba mdogo oyo, lakini baba mdogo oyo, lakini mambo ya kushtuana ka wabongo bado sana. Vitu kama hivi tuachie Kajala na familia yake, sisi wengine hatuviwezi. Wabongo kwa kushituana vitu kama hivi tuwaachie Kajala na familia yake, sisi wengine hatuviwezi. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe cha chaneli yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.